Keki kibegi.
Hapana, uruhusiwi hichi kibegi.
Kwa sababu gani?
Hichi kibegi kina ujumbe maalum wa Eid kwa wakazi wa Dodoma.
Ambao ni nini? Hela ama ni nini?
Hamna. Kimeonekana hii mara ya tatu kinaonekana. Mara ya kwanza kilionekana nimetoka Mafia. Ikaonekana. Mara ya pili ilikuwa natoka Zanzibar. Kuna mechi Dar es Salaam tulikuwa tunacheza nani siku ile. Kaonekana mara ya tatu Dodoma. Kwa sababu ya Eid na kuna zawadi tumekuja nayo hapa kwa ajili ya wananchi wa hapa.
Ikionekana tu hicho kibegi watu wajue ndani kuna kitu gani, kwa sababu umesema ni sehemu tatu bila shaka, na inawezekana ikawa kina cha muda mrefu, lakini kinaonekana katika matukio maalum.
Matukio maalum, yes. Kionekana tu hichi kibegi ni matukio maalum. Nilikabidhiwa hichi kibegi na mtu mmoja hivi, sitataka kumexpose hapa, lakini baada ya kukabidhiwa nikaenda nacho Mafia, kaa nacho Mafia kama siku tatu, Mafia nikaenda Pemba, kaa nacho kama siku 4 kule. Kwa hiyo nikawa nimekihifadhi ndani. Hichi hakitembei tembei jeni ovyo hichi. Hichi kinahifadhiwa.
Kizuri mashallah.
Kizuri mashallah. Na maana kimehifadhiwa, kinatunzwa hichi.
Tayari umetua hapa Dodoma. Eid Mubarak.
Mimi alfaidhina Jeni Kishai. Hivi unajibuje ukiambiwa Eid Mubarak?
Si umeshajibu wewe au?
Ndio hivyo nimpatie?
Uko sawa sawa?
Safi sana.
Idi Dodoma, na mna kibarua mnakwenda kumenyana na Dodoma Jiji.
Kwanza nimekuja hapa maalum kwa ajili nimemsikia mkurugenzi wa halmashauri ya Dodoma. Anaitwa nani yule? Tamtafuta. Anaitwa nani? Ayombo eh? Nimemsikia, nimeona clip yake asubuhi. Unajua mimi nilikuwa sina mpango wa kuja huku. Lakini nimeona ile clip, nilikuwa sina mpango wa kuja.
Ulikuwa huna mpango?
Of course niliomba ruksa ofisini nikawaambia bwana, sikukuu hii kidogo nataka nile na familia nyumbani. Kwa hiyo naombeni ruksa, wakaniruhusu bwana, wewe kidogo kula ubwabwa na familia hapo nyumbani. Yaani nilivyoona ile clip ya mkurugenzi yule akisema kwamba anatupiga pale pale ambako tumepigwa na Mamelodi. Wallahi nilishtuka, moyo wangu ukafanya pa.
Ukalia shughuli kaishia hapo.
Nikamwambia president nakuja Dodoma. Na ndio maana nimechukua na kibegi changu, maana nakuja Dodoma na ile clip nimeshamtumia Azizi, nimeshamtumia Pacome, nimeshamtumia Musonda, nimemtumia Aucho, nimemtumia wachezaji wengi wengi tu ile clip ya mkurugenzi wa halmashauri ya Dodoma akisema kwamba sisi leo anatupiga kwenye mshono.
Umebeba na kibegi chako.
Tunakwenda kuona huo mshono atauonaje. Nataka tukaone huo mshono atauonaje na hayo mapigo ambayo kayadhamiria kutupiga sisi Yanga. Unajua Yanga inafika hatua mtu akatutishia, huwa tunapenda kuona huyo mtu amejiandaaje. Kwa hiyo nikasema nisibaki nyumbani, hata nichukue kibegi cha maajabu nije nacho huku Dodoma na nitakwenda kumuona mkurugenzi pale uwanjani. Mkurugenzi, ulioyataka yamefika.
Kwamba umeshashtaki kwa wachezaji na benchi la ufundi.
Mimi ndo kawaida yangu, mtu akijifanya na maneno mengi napeleka ujumbe kwa watu. Napeleka ujumbe.
Unawaambia mmeona hii, fanyeni kazi.
Kwa hiyo leo kuna kazi hapa Dodoma, kuna kazi. Awali ilikuwa tu ni mechi ya kuwania kwenda robo finali. Lakini baada ya kupokea vitisho sisi kama Yanga ishabadilika kuwa mechi ya kwenda tu robo finali. Ishakuwa mechi sasa ya kutaka kumuonyesha yule mkurugenzi kwamba anaweza akawa anajua vitu vingi kwenye ofisi yake, akajua sijui idadi ya mabasi yanayopakia hapa Dodoma, akajua sijui vitu gani gani, akajua masoko ya hapa. Lakini inapokuja swala la Yanga, yeye bado ni mdogo mno, mdogo mno kuitisha Yanga. Yaani yeye bado ni mdogo mno. Yaani sawa sawa umekwenda baharini ukakinga maji kwenye kisoda cha soda, kisoda kile. Ndio ukakinga pale.
Kifuniko kile.
Ndio udogo wa huyu mkurugenzi anapoizungumza Yanga. Sasa ameizungumza kwa bashasha na kipara chake, nikasema huyu kuna jambo yuko nalo.
Fedha hizo.
Hakuna fedha pale. Mtu mwenye fedha kipara hakiwezi kuwa kina mazaka.
Siwezi.
Amna, amna, amna.
Koza kana hela.
Zaka hawezi kuwa na hela, Zaka hawezi kuwa na hela. Mkurugenzi anazungumza huku ana jambo kichwani mwake. Acha wana Yanga tukalishuhudia hilo jambo. Ni jambo gani? Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya hilo jambo. Nimekuja rasmi mwenyekiti kuja kuliona hilo jambo ambalo mkurugenzi katutishia nalo sisi.
Sawa, baada ya kushtakiwa wachezaji wamekujibu kitu gani?
Kama kawaida, wameniambia leo si ndo sikukuu?
Ndio, Idi.
Si ndo unalika ubwabwa leo? Basi tule ubwabwa afu saa 2 usiku njooni Jamhuri hapa.
Pilau kwa sana.
Tutampa majibu yetu huyu mkurugenzi.
Kuna dozi kubwa ambayo mmeiandaa.
Atapewa majibu yetu. Yeye anataka kutupiga kwenye mshono, sisi tutampa majibu yetu kama Yanga kwamba we mkurugenzi ni mdogo mno. Yaani ni mdogo mno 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 duniani yule mkurugenzi.
Lakini yani wengi wanaona kama inawezekana pia Yanga kutolewa kwa sababu mtani wenu tayari ameshatolewa na Mashujaa.
Huyo kabakiza kutolewa mahari tu huyo. Huyo kashatolewa vitu vingi mno mpaka sasa hivi.
Mbona mahali?
Kabakisha kutolewa mahari tu huyo mtu unamzungumza. Sisi malengo yetu kama Yanga ni kuchukua mataji haya makubwa mawili ambayo tumeyabakisha, na ni mataji ambayo yako kwenye maya yetu mpaka sasa hivi.
Kwa tunakwenda kupambana leo kwenye kombe hili la CRDB na tunakwenda pia kupambana kwenye ligi. Tuna mechi back to back hapa mpaka inapofika tarehe 20. Kwa hiyo tunataka tushinde leo inshallah, tushinde pia na Singida, after 20 tukafanya jambo letu pale kwa Mkapa.
Kwamba tarehe 20, yani kote mnapita, lakini tarehe 20 ndio ambapo mmelenga zaidi.
Kote tumelenga zaidi kwa sababu kote hapa kuna ushindi wa kwenda robo finali, kule kuna point 3 za kuongeza gap kuitafuta uchampioni. Kwa hiyo kote tumelenga vizuri. Ya tarehe 20 yani ni sawa sawa na Idi mosi, Idi pili na Idi tatu. Idi mosi ina ladha yake. Unajua baada ya kufunga muda mrefu Idi mosi ina ladha yake. Kwa hiyo tarehe 20 ina ladha yake tofauti. Na nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki wa Makolo.
Yaani mtani wako Simba, mashabiki wa Simba.
Jana, yes, jana nimeona wanazomea basi. Unajua kitendo cha mtu kuzomea mabati ni kitendo cha mtu ambaye kama anaanza kuehuka hivi.
Bati anazomea bati.
Kawaida sasa unazomea basi, naweza kujibu basi. Ni mtu amesimama nje anazomea basi hilo basi la timu.
Basi la timu yao au?
Sasa watu wako ndani wamefunga vioo, anazomea mabati. Kwa hiyo niwaambie sasa mashabiki wa Makolo, sehemu nzuri ya kuja kuzomea timu yao ni tarehe 20. Wasianze kuzomea zomea mabati haya yakiwa yanapita mchongo.
Waje Benjamin Mkapa.
Waje kwa Mkapa wazomee vizuri.
Wakiwa wanawaona wachezaji live.
Na sisi kama majirani wakituachia huu msiba tarehe 20 tutashindwa kuelewa ndugu marehemu wanataka nini. Wanataka kuzika pale pale au wanataka kusafirisha. Kwa hiyo wakija watusaidia kujua. Sisi tukishafanya mauaji yetu watachagua wao sasa ndugu marehemu, bana huyu marehemu mnamsafirisha au ndo shughuli yake inaishia hapa hapa. Kwa hiyo niwaambie ndugu zetu, tabia ya kuzomea mabati ya cheni, fursa ya kuja kuzomea timu yenu tarehe 20. Sisi tutawapa sababu ya msingi kabisa ya kuwazomea watu, wala wasijali. Tutawapa sababu ya msingi. Maana jana nimeona clip wa unajua hawa wale Kigoma wameangana wanazomea basi. Hawaoni mtu anazomea basi, tumejificha, funga vioo, wameweka maelfu, hawataki kuonekana. Niwaambie na wale Waha, pandeni basi njooni. Tarehe 20 tutawagea sababu, mtawaona watu wenu na mtawazomea vizuri Benjamin Mkapa tarehe 20.
Watu wakisema Kigoma huwa ni mwisho wa reli, lakini wewe umeandika Kigoma mwisho wa Mbeya.
Ni mwisho wa umbea.
Kwa nini sasa?
Kigoma ni mwisho wa umbea. Sisi baada ya kupangwa tu ratiba ya Yanga na Mamelodi Sundowns, nyuma yake pakachezwa mechi ya Yanga na Azam. Hawa wauza ukwaju. Wauza ukwaju hawa wakachukua ubingwa wao wa msimu wa kuifunga Yanga.
Wakawafungeni.
Na ndio maana mpaka leo wanasherehekea kwa sababu ndio mafanikio yao makubwa msimu huu. Yaani baada ya bidhaa zile za ukwaju, embe, sijui ndimu, mafanikio mengine makubwa ni kuchukua point 3 za Yanga. Yaani wakipiga hesabu zao za biashara, Azam Group of Company. Unajua ile Azam Group of Company. Wakienda kwenye vingamuzi wanapima kwa mwaka hesabu zao, wakienda kwenye maboti wanaangalia hesabu zao, wakienda kwenye timu hasara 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 hasara, alafu kuna ushindi na Yanga. Mafanikio hao wanaweka pale kwamba bwana ushindi na Yanga.
Mafanikio kwamba ushindi na Yanga.
Kwa hiyo wale wauza ukwaju tayari wakafurahia. Ila hawa ndugu zetu wakaibuka na kuanza kujikita kiustadi kwenye umbea. Wakaanza kuifuatilia mechi ya Yanga na Mamelodi kuanzia hapa Dar es Salaam, wakaanza kusahau mambo yao. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, wakaja wakanyooshwa hapa kwa Mkapa. Tukajua wamejifunza. Kumbe sana umbea na wenyewe upo kama ngozi. Yaani hauwezi kuachana na mtu ukiwa nao. Wakaenda Misri. Yaani mechi yao inachezwa lakini wako busy na viredio kufuatilia South nini kinaendelea.
Furaha ikawa ni kubwa.
Tukafungwa pale kwa wizi na dhuluma kubwa pale South Africa. Wakashangilia mno kule Misri. Yaani wao wanafungwa lakini wakaonyesha kwamba wao furaha yao ni kubwa Yanga akipoteza kuliko wao maumivu ambao wakifungwa. Yaani wao wanafurahi zaidi Yanga akifungwa kuliko wanavyoumia timu yao ikiwa inafungwa. Tukajua kule baada ya kupigwa zile mbili watakuwa wamejifunza. Bado wakaja Dar es Salaam wakaanza kuendelea na umbea. Choko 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 choko, Yanga si na nini, Yanga si na nini, na nini na nini, maneno kibao.
Barua imekosewa.
Waha wakawa wanawasubiri. Fika Kigoma, mwisho wa umbea kule. Umesikia neno sasa hivi limetoka? Umesikia neno lote limetoka sasa hivi baada ya jana?
Ni kimya, pole tu, wamepeana pole.
Umbea wote yaani wale wameshonwa. Unajua kuna kushonwa na sindano moja inaitwaje ile ina ule sio uzi wa nguo, kuna uzi fulani hivi mshipi na mshipi ule, unajua mshipi wewe?
Wa viatu na mabegi au?
Wameshonwa wale vizuri, umbea wote kimya. Yaani sasa hivi kimya.